Robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika imeanza vibaya kwa upande wa Young Africans ambao wameshuka dimbani wakiwa nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, na Yanga wamekubali kichapo cha mabao 2-0 mbele ya Al Hilal wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Lakini kocha mpya akihusika, kocha Ramovic, mchezo wake wa kwanza akiwa na Young Africans, na hiki hapa ndo kikosi ambacho alianza nacho kunako mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Alianza na Djigui Diarra golikipa pale, lakini upande wa kulia pamoja na kushoto alitumika Yao Kouassi pamoja na Kibabage. Walinzi pale alisimama Dickson Job ambao ni captain huyu wa Young Africans, captain msaidizi, lakini Ibrahim Bacca walisimama hizi pacha ambayo imejulikana kwa kiasi kikubwa. Abuya alikuwepo pale. Hao ni viungo washambuliaji pamoja na washambuliaji halisia. Alisimama Abuya, Maxi, Mudathir Yahya, Basi, Prince Mpumelelo Dube ambaye leo tunafahamu ya kwamba ilikuwa ni siku yake Dube Day, lakini mambo yamekuwa tofauti kwa upande wake. Aziz Ki, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, ambapo mambo pia hayakwenda vizuri kwa upande wao. Benchi pale alikuwa Msheri goalkeeper, Mwamnyeto, Kibwana Shomari, Dennis Nkane, Shwaboy, Mkude, Shekani Chama pamoja na Kennedy Musonda. Hadi dakika 90 zinatamatika, Young Africans wakakubali kichapo cha mabao 2-0, goli la pili likifungwa dakika 90 ya mchezo. Hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza Young Africans walionekana walienda mapumziko ikiwa ni bila bila, hakuna mmoja aliona lango la mwenzake. Lakini dakika 45 za kipindi cha pili mambo akienda vibaya na Djigui Diarra golikipa akakubali kuruhusu magoli mawili haya kwa upande wake kunako kikosi cha Young Africans. Tujuze maoni yako wewe, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo. Maoni yako pia ni muhimu zaidi, endelea kutufuatilia.